Wakulima wakubwa wa zao la mahindi, wakulima wakubwa wa zao la mpunga, wilaya za Namtumbo, Tunduru, ni wakulima wakubwa wa mazao ya biashara ya korosho, kahawa na tumbaku, ambayo mwaka huu tumeshaanza kupata wawekezaji. Kwenye zao la korosho, msimu uliopita ambao tumemaliza mwaka jana, tuliweza kuongeza uzalishaji kutoka tani 9,000 kwenda tani 14,800 katika wilaya ambazo zinalima na hasa Tunduru, kidogo pale Namtumbo na Madaba na Nyasa. Na hizi ziliwaongezea wananchi mapato yake kwenda kwenye bilioni 45 baada ya kuuza hizi tani. Lakini tumeweka mikakati ya kuongeza uzalishaji kwa sababu Tunduru wana eneo kubwa, lakini wenye eneo kubwa sana ni Namtumbo. Wana hekta nyingi ambazo zinafaa kwa kilimo cha korosho. Kija kwenye zao la tumbaku, ni tegemeo kubwa sana la wenzetu wa Namtumbo, lakini lilikosa soko hapa katikati. Sababu tumbaku, kuna tumbaku inayokaushwa kwa moshi na inayokaushwa kwa mvuke. Sasa wakulima wetu wamekuwa na uwezo wa kuandaa ile inayokaushwa kwa moshi, ambao wanunuzi wake wamekuwa hawapo, na imeyumbisha kwa kipindi. Hata kiwanda chetu cha Sonamco kilikuwa kimefungwa mpaka sasa. Lakini mkoa pamoja na viongozi, waziri mkuu, mbunge wa Namtumbo, tumeshirikiana pamoja. Imepatikana kampuni ya Premier ambao wao wamekuja, tumeongea nao, wako tayari kwamba watanunua kilo milioni 1 kwa tani 1,000 ambazo ni uzalishaji mkubwa, na wamekubali vile vile kufufua kiwanda cha Sonamco, na wakifufua kile kiwanda wao guarantee yao wameomba waruhusiwe kununua wao kwenye soko miaka 5 bila kuwa na mtu mwingine. Muhimu hapa vile vile ni kupata kiwanda ambacho kitaongeza ajira na kitaongeza thamani ya zao letu la tumbaku. Kuhusu zao la chakula ambalo pia ni mazao ya chakula ambayo sasa hivi pia tunatumia kwenye biashara, kwa msimu uliopita tuliweza kuzalisha tani 1,900,000 mazao yetu mchanganyiko, pale unaona mahindi, mbaazi, choroko, maharage. Na kati ya hizo mahindi ilikuwa ni tani 857,000. Uwezo wa wananchi wetu kula, tunakula nusu. Kwa tuliamini kwamba karibu tani 400,000 zilibaki kama kwa njia ya biashara. Na kwa kweli zilikwenda haraka kwa sababu ya hizi barabara baada ya kufungua mahindi yalinunuliwa haraka sana. Lakini hata hivyo, katika ile jumla ya tani 1,900,000 tulibaki na akiba ya chakula ya tani 1,400,000 ambayo ilikuwa iko katika mkoa wetu, kwa hatukuwa na tatizo la njaa. Mwaka huu ambao tunao sasa hivi msimu, tunategemea kuvuna zote kwa pamoja tani 2,220,000 kwa maana ya mazao yote, ambapo mahindi peke yake tunategemea kuvuna tani 977,000. Kwa hiyo sasa hivi wataalamu wako kwenye kazi kutoka Wizara ya Kilimo na wataalamu wetu wa mkoa wanapitisha kujiridhisha kitakachopatikana, maana hizo ilikuwa ni projection ambazo tulikuwa nazo wakati tunaanza msimu. Kwa nadhani kufikia mwezi wa 7 au wa 8 tutakuwa tumepata hali halisi ambayo imepatikana, tumeweza kuvuna. Lakini kulikuwa na changamoto kwenye kilimo ambazo tulikuwa wananchi wetu, kwa sababu wakati wanahitaji hela walikuwa wakiuza mahindi, wanavuna mahindi mabichi wanapeleka sokoni. Kwa hiyo tulisimamia, tukapiga marufuku, tulizuia. Wako ambao walikuwa wanauza shamba zima shambani mabichi, alafu yanavuna na kupeleka Dar es Salaam kwenda kuchoma. Tumefanya elimu hiyo, na wako ambao walikuwa wanaiba sio mazao yao, kwa tukawaelekeza viongozi wa vijijini kwamba wasimamie, wahakikishe kwamba kila anayevuna anavuna kwa kibali kwamba ni shamba la kwake. Kwa hiyo tuko vizuri.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.